Akikuita mwanangu na wewe mwite babangu. Nite RT kama kawa nyuma MIC, ikiwa ni mpango mzima mwanga wa sanaa, na niko na mwanangu hapa, mtoto wa Rasta. Je, ungependa kufahamu mengi kumuhusu? Usininyime data mtu wangu.
Aha. Madini Music. Mtoto Rasta. 254.
Ninakupenda sana we ni mama yangu, hata nikifa jina litabaki mama. Ninakupenda sana we ni mama yangu, hata nikifa jina litabaki.
Mtoto wa Rasta inakuwaje?
Mambo poa.
Mbona ukaamua kujiita mtoto wa Rasta?
Sikujiita bali niliitwa. Yeah, niliitwa mtoto wa Rasta kupitia upande wa mzee wangu.
Lakini majina yako halisi unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali. Ali Steven.
Ya mtoto wa Rasta, wewe ni mwimbaji mzuri. Uko na nyimbo ngapi kufikia sasa hivi?
Niko na nyimbo 16 audio na video niko na video 2.
Kati ya hizo nyimbo zote ni gani ambayo ilifanya vizuri zaidi?
Kiupande wa video mimi naonelea ni mama yangu ndo kazi ambayo ilifanya vizuri. Hata pia kwa upande wa audio pia kulingana na mashabiki zangu niliwapatia hiyo audio, hiyo ngoma ndo kidogo waliipa saluti.
Unaweza tuimbia kidogo kwa kifupi?
Naweza kukuimbia kwa sababu ni kazi niliyoifanya mwenyewe.
Twende nalo.
Mama nakupenda, umenipa maisha bora. Kosa Sekatumu nakupa hongera mama. Hata ndugu zangu umewaleta dunia hii. Sina cha kukupa zaidi ya kukusifu mama, kwani bila wewe siwezi kujiona mtoto. Kila nikikaa ni kumbukumbu za ndoto. Baba yangu mzazi kwanza nakupa tikiti. Kila nikikaa kwangu najiona sifiti. Umenibeba tumbo miezi 9 dunia hii. Nimeamini nami nitalilinda pendo hili. I love you, we ni mama zaidi yao. Nami siamini kama utajantupa mbao.
Ya, bila shaka mama amesikia hilo.
Kabisa kabisa ameshaipokea.
Na ni style gani ya muziki ambao unafanya?
Mimi kata hizi ngoma zote zimefanya, mimi nimefanya kwa mtindo wa hip hop. Lakini kufikia muda huu nimeamua kubadilisha kazi ambayo nitakuwa najaribu kuimba. Nataka nianze kuimba. Na ipo mistari kadhaa ambayo nishatengeneza ya kuimba tayari. Sasa imebaki ile time ya kwenda studio na kwenda kufanya hiyo kitu.
Hip hop ni uhuni. Unawaambiaje watu hip hop ni uhuni? Unawaambiaje mtu ukisikia anasema kitu kama hiyo?
Kiupande wangu mimi nitasema hip hop mimi ni kazi ambayo nilichagua, na siwezi sema kwamba ni uhuni. Ambaye atachukulia kama ni kazi ya uhuni basi yeye atakuwa amechukulia, kwa sababu nitasema kwamba yani ni muziki ambao hajauchagua. Ni muziki ambao hajauchagua, lakini mwenye alichagua muziki wa hip hop hata akisikia kazi nyingine ya bongo flavor ama tuseme kazi ya kuimba, yeye atakuwa hana ile morale ya kusikiza muziki kama huo.
Ulianza lini kazi zako za uimbaji?
Mimi sahii na miaka kazi ya muziki kwa sababu toka 2012 mimi ndo nilianza kazi ya muziki.
Na kuna kasumba kuwa wasanii wa Malindi hunyimwa airplay kwa vyombo vya habari. Je, wewe una mtazamo gani na hili?
Mimi hilo naweza sema ni kweli, ni kweli kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya kazi zangu ambazo nimejaribu kuzituma si stesheni za Malindi, hata zingine zenye ziko nje ya Malindi pia nikapata kuna shida fulani. Ngoma unatuma na baadaye majibu unarudishiwa kwamba already ngoma iko pale, lakini hutaisikia wewe. Hutaisikia ikichezwa. Unajaribu kutega sikio lako kabisa, ukifungua redio, lakini bado hutasikia ile kazi yako imefanyika. Na sijui tatizo ni nini. Sijui ni vile akisikia msanii ametoka Malindi ndo wanafanya hivyo ama huwa shida ni nini. Wao ndo wanajua hiyo shida mahali iko.
Je, muziki ushawahi kukulipa?
Muziki mimi kwa upande wangu mimi si sana, lakini nashukuru kwa sababu nishafanya kazi kadhaa. Nishafanya show na zingine zikanipeleka hasara, zingine zikanilipa vizuri.
Ni show gani ambayo ushawahi fanya uweze kuisahau katika maisha yako kufikia sasa hivi?
Hiyo show nafikiri ni ya 2018 ndo nilifanya show, na hiyo show kwa sababu sikutegemea geti. Kwa sababu mimi naonelea wasanii wa Malindi wengi huwa wanategemea geti, lakini mimi nashukuru Mungu hiyo kazi nilienda kufanya hapo sikutegemea geti. Ndio maana nikasema muziki unalipa, kwa sababu mimi nilipewa ile makubaliano tulikuwa tumekubaliana na yeye. Akanifungashia na akanipatia na mimi nikafanya kazi yake vizuri.
Ya, ukiangalia Kenya kuna wasanii wengi wakubwa. Je, ni msanii yupi ambao ungetamani ufanye collab naye pengine siku za usoni?
Mimi msanii ambaye naweza fikiria kufanya kazi na yeye wa Kenya, mimi ni Khaligraph Jones.
Kwa nini?
Kumpendelea yeye si kwamba nampenda kwa sababu kazi zake anazifanya, ana moyo wa kusaidia mtu. Kuna siku mimi nilikuwa niko Nairobi na nikafungua QTV. Kapata yule msanii anahojiwa. Nilifuatilia show yake, mahojiano yake kuanza mwanzo mpaka mwisho. Na mimi alinifurahisha kwa sababu yeye mwenyewe hangetoka kimziki. Ni Abbas. Abbas msanii anajulikana kama Abbas. Yeye ndo alimsaidia Khaligraph Jones. Na yeye bado kabisa anatumia ule mtindo ule ule wa kutaka kusaidia wasanii wadogo kama sisi. Hana ubinafsi yeye, lakini yani ukimfuatilia kwa zile vinavyotakikana atakusaidia. Maanake haangaliangi mfuko wa mtu yeye, anaangalia kazi utakayokuwa unaifanyia mwenyewe. Ukiwa uko strong yeye atakutumia vile vile, lakini kama mwenyewe ni mlegevu wa muziki basi yeye atakuchukulia hivyo hivyo pia.
Kuna tetesi kuwa wasanii wakubwa hapa nchini wananyanyasa wasanii wadogo. Unasemaje kwa hili?
Hilo ni kweli kwa sababu naweza kusema kwamba ni juzi tu ilitokea hapa Malindi. Hakuna sijua, ilifanyika hapa uwanjani kwetu hapa Alaskan. Wasanii wa Malindi baada ya wasanii wa Bongo wakishafanya ile kazi yao walilipwa wakaenda. Lakini wasanii wa Malindi zilikuwa kelele karibia zikate mwezi mzima, yani zile kelele, na sijui ilipelekwa vipi mpaka nikapata, sitamtaja jina kwa sababu sio hapo kutaja tu majina, naongelea na nafsi yangu mimi. Nikapata jamaa wangu nikamuuliza vipi kuhusu hii issue ilifanyika hapa, ama hii issue ilifanyika hapa, wale wasanii wa Malindi ilikuwaje kwaje. Ikasemekana ilibidi waitwe waende mpaka kwa gavana huko, wakaenda wakaongea wakalalamika, ndo pesa zikatoka, lakini kwa tayari huyo washafinyiliwa ile pesa.
Na we kama ulivyosema ulikuwa kwa game kwa muda mrefu sana, lakini ukaangalia mziki wa Malindi huja na kupotea. Je, ushawahi kujiuliza kwa nini mziki wa Malindi hauhiti kama mziki wa maeneo mengine?
Mziki wa Malindi mimi naweza sema kitu cha kwanza sisi wasanii wenyewe ndo tunaangushana. Ninaposema tunaangushana namaanisha ni hatusaidiani, hatusapotiani. Kwa mfano mimi nimefanya kazi yangu. Mimi niko kwa simu yangu niko na grupu kadhaa za mziki za hapa Malindi. Lakini cha kushangaza, kazi ya mtu wewe itakapokuwa imeshushwa pale, mtu akiandika kwamba nimeachia kitu changu kipya ndo hicho, naomba msaidie kukiangalia na kubonyeza ile alama ya subscribe pale, utaweza pata, yani unaweza kupata mtu mmoja pale ndo amelike ama amecomment hivyo na akatoka. Nashindwa group ina watu kama 100, wale wote wana kazi gani kwa ile group? Sasa huwa shida inatokea kwa sisi wasanii wenyewe kwanza, kwenda kusaidia mwenzake. Yeye akiona yeye amefanya kazi yake kivyake, anachukulia ndio atakayekuwa ameanza na ataimaliza bila kutaka msaada mwingine.
Dau la mziki Malindi inadidimia hili. Tutafanyaje mpaka turudishe hadhi ya mziki wa Malindi kulingana na wewe?
Mimi naona cha msingi, kwa sababu nikisema tutategemea mtu atatoka huko mbali huko aje atusaidie sisi hapa, si wenyewe kwanza tu tumesaidiana. Mimi ningeonelea wasanii wote wa Malindi, kama wasanii wa Malindi, kama wewe ni msanii wa Malindi, basi naomba tuwe tunaweza kukaa chini na tutafutane kama wasanii na tuje tukae pamoja na tuulizane maswali na tushauriane na tujue vile tutakavyoshikamana ama kusaidiana. Kitambo tutafute yule kule juu atakayekuja kutushika mkono. Nafikiri hiyo ndio kitu inaweza kutusaidia, lakini kama unategemea mimi nafanya kazi kivyangu alafu nisubiri mtu wa nje atakayekuja kule anishike mkono, hiyo itakuwa ni ngumu, kwa sababu wasanii tuko wengi sana, sio Malindi peke yake.
Watu wengi wanakujua sana Rasta, mtoto wa Rasta. Je, ni kitu gani ambacho watu hawafahamu kuhusiana na mtoto wa Rasta?
Kipo kwa sababu mimi si mtu wa kupenda kwa majivuno. Mimi sikupenda, yani si mtu wa kupenda yani kujigamba ama kupenda kujionyesha kwamba mimi ni msanii. Kunao baadhi mwanzo hapa ya watu ambao wanajua mimi kwamba ni msanii, lakini kwa mitandao, lakini mtu kuniona hivi anaweza kuwa hata mtu hajaniona kabisa. Sasa kunielewa mimi mambo yangu mimi, hiyo siwezi sema kwamba wananielewa vile. Ni wachache sana.
Na ni tabia gani za mtu ambaye hupendi kabisa katika maisha yako?
Tabia za mtu ambayo mimi wasipendi ni mtu ambaye anapenda kuonekanika kila kona.
Show.
Si kwa show awe kipaumbele ni yeye. Si kwa harusi anataka yeye ndiye agawe pilau. Si kwa studio akishaingia yeye anataka hata kama ameingia wa mwisho apite yeye mbele kwanza afanye kazi. Mtu kama yule mimi huwa siwezi kuwa rafiki na yeye. Napenda utaratibu ufanyike, yani kila mmoja au atapata haki yake.
Ya, tukirudi masuala ya muziki, watu watarajie nini kutoka na kwako pengine miaka ijayo ama miaka siku kidogo zijazo, watu watarajie nini kutoka kwako?
Mimi kila siku mimi huomba Mungu sana. Na Mwenyezi Mungu ndiye anajua kile kitakachokuja kutokea mbele yangu, kwa sababu kama ni mziki, nafikiri nimekuambia kwamba nilianza 2012 na kutoka 2012 mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana, na sijaona manager yote mimi amekuja hapa mbele yangu kuniambia wewe kama mtoto wa Rasta, nataka leo nikushike mkono kwa hili. So mimi kile kitu kipo, mimi huwa naomba Mungu sana, na mimi siwezi kusema eti naweza nitakuja kuacha mziki kama wasanii kadhaa walioacha mziki. Huo ni uongo. Mimi ndoto zangu ziko kwa mziki sana sana. So kile kitu kipo, kuna video hii ngoma ambayo nimeifanya freestyle sasa hivi hapa ambayo inaenda kwa jina la mama yangu. Hiyo ni ngoma ambayo sasa hivi kufikia muda huu sasa imefika nafikiri leo imeingia kwenye mwezi wa 6. Sasa na mpango wa kuja kuachia kitu kingine, na zile kazi ambazo mimi huwa nazifanya, mimi huwa ni kazi zangu ambazo mwenyewe huwa nazitengeneza na huwa naziamini. So mashabiki kama watakuwa wana ile kunishika mkono, basi mimi naamini kabisa Malindi hii itatoka msanii hii na si mwingine ni mtoto wa Rasta tu kabisa.
Au si? Ya, na pengine unafikiria kufanya collab siku zijazo?
Kolabo mimi nishafanya na bado mimi si yule msanii ambaye nikiitwa studioni mpaka nianze kuleta hizi na zile na zuga. Mimi ukiniita kama wewe ni msanii, bora uwe ni msanii unajiamini. Ukiniita kwa kazi yako tuje tutengeneze kazi, na ukishamaliza kutengeneza kazi mimi nitakuachia wewe na producer muone vile vile mtasukumana. So mimi ukiniita kama mtoto wa Rasta njoo tufanye kazi, mimi kazi collab nitaipokea na nitaikubali. Bora kazi yako iwe ina mwangaza, ina muonekaniko, si nyimbo kwa sababu nataka kuimba uimbe tu uweke sauti yangu pale. Mimi mwenyewe bado niko chini naanza mziki niseme, alafu wewe pia nichukue msanii mwenzangu ambaye pia bado ako chini naanza mziki, tutapelekana wapi?
Najua umesainiwa kwa studio moja ama unafanya kwa studio yote ile?
Mimi niko kwa studio yote nafanya kazi. Mimi sijakuwa na mkataba na studio yote ile.
Na mwisho, pengine mtu angetaka apate mziki wako, anaweza kupata vipi?
Nifuate Facebook inbox nikutumia link. Nikutumia link kwa sababu mtoto wa Rasta nimeandika na majina tofauti tofauti. Facebook Rasta iko na ER. YouTube Rasta ya Kiswahili tu ya kawaida. Sasa wengine wanaweza kumtumanishia akakwambia mimi sioni. Nimeangalia kwa YouTube mimi sioni, kwa sababu ametumia jina liko kwa Facebook. Inamkoroga. Sasa inabidi sasa nafanya kutumia upande wa Facebook. Mara nyingi natumianga Facebook. Sasa ngoma zangu ziko kwa YouTube, kuna video pale utapata kuna video mbili. Tatu, lakini ni video tatu lakini moja ni cover. Nimefanya cover.
Ya, na mwisho kabisa ni ushauri gani ambao ungependa kuwapea wasanii wenzako ambao wanainukia?
Mimi nitawaambia tu wasanii wenzangu ambao wanainukia, kazi ni kujituma, wasiogope dharau. Wasiogope dharau, kwa sababu kazi kama unaianza, dharau huwa ni lazima zitakuwepo. Mimi singefika hapa kama sikujikaza na sikujituma, kwa sababu nilipoanza mziki, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Maisha Magumu. Nilifanya hiyo ngoma ya Maisha Magumu, nilivyoipelekea mashabiki wale walisikiza, lakini mimi changamoto nilizozipata pale, ile ngoma ilikuwa inasikizwa na wazee. Wazee ndo walisikiza sana hiyo mziki wangu pakubwa, kwa sababu sasa hajui maana ya mziki ni nini, na mziki ni wa vijana. Sasa kijana yeye ni mtu wa kuignore ile kazi, anakuambia wewe umefanyia kazi itakupeleka wapi wewe, utaenda wapi wewe, wewe utaenda wapi wewe. Lakini walivyopata kwamba nimeshusha kitu cha pili, nikashusha cha tatu, cha nne, Wakajua kweli huyu wako serious. Sasa mimi kitu naweza shauri wenzangu, mtu atakapofanya kazi ya mziki asiangalie nyuma. Akiangalia nyuma atakuwa anajitakia balaa fulani ambazo zitakuwa sasa zitafanya mziki achane na mziki. Na mziki ni mzuri, maanake mziki ni kazi, mziki unalipa kabisa, mziki unalipa.
Karibu sana katika BMTV.
Nimeshukuru sana mimi kufika hapa. Nimeshukuru sana. Mimi naweza sema kwamba mashabiki wangu, mashabiki wa Mtoto wa Rasta. Alafu kuna hizi ma-t-shirt pia zenye nimeona niziachilie pia kwa hiyo lebo ya Mtoto wa Rasta hapo. Hizo pia ni kazi ambayo pia najaribu kufanyia mashabiki wangu waweze kama wataipenda na waweze kunisupport pia kwa kazi kama hizi. Hii t-shirt kama unahitaji hii t-shirt hivyo hivyo nipate pale kwa Facebook. Nitakuelekeza venye utapata hii t-shirt.
Ya, karibu, asante sana kwa kuja mtu wangu.
Nimeshukuru pia kufika hapa pia, tuweze kusaidiana ili Malindi mziki usonge mbele.
Usiogope dharau mtu wangu, kama unataka kufanikiwa, vumilia ndio ufikie malengo yako. Usikose kusubscribe kwa chaneli yetu upate habari zaidi mtu wangu.